Leo usiende kutatua tatizo la mtu mwingine kabla lako wewe mwenyewe haujalitatua. Hiyo inamaanisha nini? Do not solve someone's problem before solving yours. Unless if you solve his problem or a problem can solve yours. Hiyo inamaanisha nini? Ukitafuta kwenda kutatua tatizo la mtu mwingine, inatakiwa ile tatizo liwe na uwezo wa kutatua la kwako, njo uende utatue lake ili lake litatue la kwako. Kwa mfano, mtu anaweza kuambia, kuja unisaidie hapa, mimi nitakufundisha ujuzi wa kuelewa namna gani stock market iko nafanya kazi, au unisaidie hapa, mimi nitakuelewesha namna gani unaweza kuwa mzuri zaidi kufanya sales, au uje unisaidie na ili niweze kukusaidia namna gani unaweza kuwa na ujuzi wa mambo ya fedha, finances. Kwa sababu ukipata ujuzi kwa mtu, maybe unaenda kumsaidia kitu fulani, yeye akakupa knowledge, hiyo inakuwa inapunguza na kutatua matatizo yako ambayo uko unapambana nayo. Kwa hiyo before solving someone's problem, make sure you solve yours first. Unless if that problem can solve yours, and then it's gonna be 50-50 or 100-100 benefits for both sides. Ndio hivyo. Kwa hiyo ujikaze sana mbele ya kutatua tatizo la mtu mwingine, hakikisha ile tatizo ambalo unaenda kutatua lina solve ya kwako first.